Kuna aina fulani ya mitazamo ukiwa nayo kwenye biashara itakupelekea kufeli. Na wakati mwingine watu wanafikiri mtu anafeli tu kwa sababu pengine ana mtaji mdogo au pengine haijui biashara, lakini mtazamo wako, akili yako, namna unavyoiandaa akili yako kwa ajili ya biashara ni muhimu sana. Huwa inajulisha kama utafeli au utafanikiwa kwenye biashara husika. Kuna mitazamo mitatu ambayo huwa inaongoza na inasababisha watu wengi wafeli kwenye biashara ambazo wanazifanya. Mtazamo wa kwanza kabisa ni kufikiri kwamba kila kitu kitaenda kama ulivyopanga. Na hii inasababisha mtu arelax, mtu asiwe mbunifu, mtu asiweze kunyumbulika, asiwe flexible kwenye approach yake. Siku zote kumbuka, unapopanga biashara, unapoweka vitu kwenye makaratasi, ukasema nitafanya 1 2 3, nitaenda kuchukua hii, nitaleta hapa, nitakwenda kufanya hiki, kuna vitu vingi hapa katikati ambavyo vinaweza vikatokea na ukuvipanga na wala ukuvijua kama vitaweza kutokea. Kwa hiyo ni vizuri katika akili yako kuendelea kuwa na mtazamo kwamba nitakuwa tayari kupambana na changamoto yote ambayo itajitokeza, ambayo sijajua ni changamoto ya namna gani. Ukiwa na mtazamo wa namna hii itakusaidia sana, kwa sababu changamoto itakapotokea, baada ya kukata tamaa, utakuwa akili yako umeiandaa kupambana na aina hiyo ya changamoto. Kwa hiyo ule mtazamo wa kusema kwamba kila kitu kitaenda sawa, kila kitu kitaenda perfect, wewe umesababisha watu wanapokutana na changamoto ghafla ambao hawakuitarajia wakate tamaa mapema sana. Kwa mtazamo wa namna hiyo inabidi uondoe kwenye biashara yako. Utajiandaa sana, utajipanga sana, lakini mwisho wa siku kumbuka, lazima kuna vitu vitatokea ambavyo hukuvijua na hukuvipanga vitokee kwenye biashara yako. Jambo la pili au mtazamo wa pili ni kwamba ngoja niazime pesa kutoka kwenye biashara yangu nikafanyia kitu fulani afu baadaye nitakuja kuirudisha. Yaani kama vile mtu anajikopesha kutoka kwenye biashara. Watu wanaofanyaga hivyo waga waendelee kwenye biashara zao na hawakui kwenye biashara zao, na wengine wameua mitaji kutoka kwenye biashara zao. Unapoamua kuifanya biashara, moja kanuni muhimu sana ya kwenye biashara ni business entity. Wewe na biashara ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wakati wote ule usio unasema kwamba ngoja nichukue hizi pesa kwenye biashara yangu nizipeleke sehemu fulani afu zikazae kidogo baadaye nitazirudisha tena. Ukifanya hivyo unaelekea kuiua biashara yako. Na watu wengi sana wamefanya hili jambo na limeua biashara zao. Ukiamua kwamba pesa ni ya biashara, amua kujilipa. Kama unajilipa mshahara, jilipe mshahara. Ifanye kama, iheshimu kama biashara yako. Usiwe kama vile muda wote unapotaka hela unachukua tu, muda wote unapotaka kufanya kitu chochote unafanya tu bila kuzingatia, bila kuwa na rekodi ambazo zinaonyesha unatumiaje na unafanyaje. Hii imesababisha watu wengi sana wakose nidhamu kwenye biashara yao na wapoteze mitaji na biashara zao zife, kwa sababu ana mtazamo ule kwamba hii ni biashara yangu, nitafanya chochote, nitatumia vyovyote, hakuna mtu wa kuniuliza, hakuna mtu wa kunifanya kitu chochote kile. Jambo la tatu au mtazamo wa tatu ni kwamba ambao unaua biashara nyingi sana ni watu wanaosema kwamba na watu wengi wa karibu watanisaidia kwenye biashara yangu. Uliza watu wengi walioanzisha biashara, watu wa karibu wajawa na msaada mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu sio kila mtu aliye karibu na wewe anafurahia wewe kuwa mfanyabiashara na anafurahia kufanikiwa kwenye biashara yako. Kwa hiyo utashangaa mara nyingi unakuta unaanzisha biashara, watu ambao walikuwa wanatarajia ndio wakusupport sana wanakuwa wa mwisho kabisa kwenye mstari, kwa sababu wanatokea watu wapya na usiowajua kabisa kwa sehemu ya watu wanaokusupport. Kwa hiyo ni muhimu sana unapoandaa biashara yako, usiandae biashara kwa kuangalia watu tu nawajua, eti kwamba hili ndio soko langu, na watu wangapi kwenye Instagram, na watu wangapi kwenye sijui Facebook, na watu wangapi kwenye, hebu fikiria nikiwa na wale watu wote kwenye WhatsApp. Jifunze kufikiri nje ya box kwamba nitawafikiaje watu nje pia ya mtandao wangu. Watu wa mtandao wako ni entry point, ni sehemu inayokusaidia kuanza, lakini utahitaji kwenda zaidi ya hapo, kutafuta watu wa ziada ili kuendelea kukuza soko lako. Ukitegemea tu wale watu wa karibu peke yake, my friend, utakuja kuwa disappointed sana, kwa sababu watu walikuwa wanafikiri ndio wanunue kwako, utashangaa wameenda kununua sehemu nyingine. Utakata tamaa, utachoka na utaona kama vile wamekusaliti. Mitazamo hii mitatu ukiwa nayo itakusababisha ufeli kwenye biashara, lakini ukiweza kuishinda itakusaidia kusonga mbele kwenye biashara yako. Unafikiri wewe ni mtazamo gani unatakiwa ushughulike nao mapema ili uendelee kufanikiwa kwenye biashara yako? Andika hapo chini kwenye comment ili tuendelee kujifunza zaidi. See you at the top.